Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, bane warigwan kama kawa kama kawi, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Na leo tupo na exclusive interview na mtu mzima Big Fashion, tutapiga naye story mingi sana, alafu utapata kumjua kiundani zaidi. Bane ni aje mzee?
Safi bosi, mambo ni aje?
Kama kawa harakati nini?
Full wase.
Mimi nilivyosikia Big Fashion nikajua ni bonge moja la mtu, yani mtu mmoja mkubwa sana. Kwa nini Big Fashion? Yani jina lilianzia wapi kwanza?
Hii inamaanisha ni ukubwa wa kazi, sio kwamba ni mtu ndo nitakiwa awe mkubwa. Kwa hiyo Unyamwezi ndo umenifanya mpaka nipate hilo jina la Big Fashion. Na ni duka kubwa kwa hapa Singida, hamna duka jingine.
Okay, mara ya kwanza kabisa unaanza biashara hii ya kuuza nguo, kuuza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na fashion. Ulikuwa na focus kitu gani? Kwamba ulijua utakuja kuwa mkubwa kama ulivyo sasa hivi, ama malengo yako mara ya kwanza ulikuwa unaona wapi?
Yaani kikubwa ni kumshukuru Mungu na mapambano yako ndo anakufanya mpaka ufike hapa. Na sio kwamba ndo Big Fashion ni hii hapa moja tu. Kuna matawi mengi. Tulianza na Singida 1. Kama unaijua iko Ukombozi, dampo kwa hapo mbele kwa chini hapo. Ikaja Big Fashion. Na sasa hivi kuna tawi mengine yako da. Kikubwa tu tunamshukuru Mungu.
Mpaka sasa hivi una maduka mangapi? Umesema kuna matawi hapa, kuna tawi moja lilianza Singida 1, sasa hivi kuna hili hapa na mengine hapo Dizim. Yaani kwa hesabu zako hadi sasa hivi unamiliki maduka mangapi?
Kwa ujumla maduka ni hapo matatu. Kwa Singida hapa yapo mawili, maduka makubwa yapo mawili, Big Fashion na Singida 1. Ila kwa mjini kule ndo ipo Big Daddy Mwananyamala A. Kwa watu wa mjini, wanangu wa mjini karibuni sana hapo Mwananyamala A. Tunawaka tu ile mbaya.
Unavyoonekana mzee wangu, yani unaonekana ni kijana mdogo sana, lakini umekuwa na mafanikio makubwa sana katika nyanja fulani hivi za fashion na uuzaji wa vitu mbalimbali, nazungumzia nguo. Umewezaje kufika hapa ulipo? Yani safari yako ilianzia wapi? Ni lini kabisa mara ya kwanza ulianza na idea ya kuanza kuuza nguo? Changamoto gani ambazo umezipitia mpaka sasa hivi umekuwa Big Fashion?
Changamoto ni zipo nyingi. Yaani kikubwa tu ni kupambana. Hata kama kuwa, yani unajua mtaji wa duka la nguo ni nguo zenyewe. Sio kwamba useme una hela au nini, hamna. Ni nguo zenyewe alafu kujituma na kazi yako, kuipenda kazi yako hivyo tu yani.
Na nani alikushawishi mara ya kwanza kuingia katika masuala haya hapa ya kuuza nguo?
Yaani ushawishi kweli ni, yani tuseme labda role model, sio kwamba ni mtu anishawishi kwamba nifanye kazi hiyo.
Role model wako.
Kazi hiyo mimi nafikiri nilipenda tu mimi mwenyewe. Ndio maana mpaka sasa hivi nimekomaa na miaka kama 5 nyuma huko. Na bado tunaendelea tu kukimbiza mzao.
Na ni mwana fashion gani unamkubali kutokea Tanzania?
Kwenye masuala ya fashion kweli na wakubali wengi, ndio maana ninavyokuambia mimi kwangu mimi ninavyovaa au ninavyofanyaje, mtu ninayemkubali sana ni Harmonize.
Uvaaji wa Harmonize.
Uvaaji wake kwa sababu na ile body lake hivyo yani.
Okay, Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye unamkubali sana kwenye kuvaa. Na nje nje,
Kwa nje inakuwa inaangukia kwa Lil Wayne.
kwa nini Lil Wayne mzee?
Yaani hivyo tu inapitia yani kuna maisha fulani yanakufanya mpaka umpende huyo msanii. So kufuata mkumbo.
Life lake nini, maisha yake?
Yeah.
Okay. Labda ukitaka kumvalisha mtu waga unazingatia vitu gani? Ndo mtu amekuja sasa anakuambia, oh bro, bana mimi labda ni muigizaji naigiza uba, nataka nivalishwe na wewe. Ni vitu gani ambavyo waga unavizingatia sana?
Cha kwanza tunaangalia mwili. Utapendezeshwa na kitu gani? Kama wewe labda wa kuvaa suti, mwili wako unataka uvae suti hivyo yani. Kama unataka uvae matisheti ya hip hop au ya, yani hivyo, yani muonekano wa mtu yani kwa nje tu kabla hata hajagusa nguo yako.
Watu wengi waga wanafanyaga hesabu za mwaka za biashara yao kujua kwamba biashara ina thamani gani. We biashara zako zote ukizicombine pamoja, Utajiri ulionao katika ubiashara ni utajiri wa kiasi gani, labda kwa chini chini au kwa juu juu, ukituambia bwana, mi bwana utajiri wangu nafikia kiasi fulani au haupo chini ya kiasi fulani?
Unanifurahisha mzee. Yaani kwa sababu gani? Yaani kiufupi tu kwamba hiyo inakuwa ni vitu vya ndani. Yaani huwezi tu mwambia ni mtu hivi hivi kwamba ni hivyo yani.
Na mtaji wako wa kwanza ulianza na shilingi ngapi?
Mtaji wa kwanza nafikiri ilikuwa kitu kama milioni 3 hivi. Tulianza naye, tulifungua duka hapo stendi ya zamani. Nakumbuka stendi ya zamani ndo tukaja tukatoka hapo tukahamia kule Singida Wani Ukombozi. Ikapita miaka kama miwili hivi ndo tukafungua huku Big Fashion. Na Big Fashion tunashukuru Mungu sasa hivi matawi yanazidi tu kusambaa, sasa hivi tunatanua sana mikoani. Kwa Singida hapa naona ndo itabaki hivi. Nataka tutembee Tanzania nzima.
Hauoni ugumu wa kuweka majina tofauti tofauti, Singida Wani, Big Fashion, Magomeni umeniambia kuna duka nimesahau linaitwaje. Hauoni utofauti, hauoni ugumu unakuja hapa katikati kuelewa brand moja ikiwa imenyoka, au nyie mpo timu ambayo inafanya hii biashara kwamba bwana huyu atatambulika kwa jina hili, hapa tutakuwa Big Fashion, na kule Dar es Salaam Magomeni, Magogoni I mean, tutakuwa na jina lingine Mwananyamala.
Hamna ugumu. Yaani hamna ugumu kabisa kwa sababu kazi zote zinaenda. Big Fashion wakiposti, Singida Wani wakiposti, yaani unajua fashion ni yani tuseme ni ile ile. Kwa sababu hata wakina Sharo wenyewe wa Insta ni nguo hizi hizi tu ambazo wanaziposti wakina Freddy, yani ndo hivyo. Kwa hiyo kwenye swala la jina wala mimi sioni kwamba kuna shida.
Huoni kama kuna shida?
Sioni kama kuna shida.
Unahisi Fred Vunjabei maduka yake angekuwa yana majina tofauti, kwamba Mtwara lipo lina jina tofauti, labda Athumani, Dodoma lipo linaitwa Shabani, Morogoro kuna jina lingine, Dar es Salaam Vunja Bei. Huoni kama kuna ugumu unakuja mzee wangu kwenye swala la kukuza brandi moja? Kwa nini msingekuja na brandi moja kwamba ni Big Fashion, iwe Big Fashion tu Tanzania nzima?
Ni sawa unavyosema, lakini unajua kila mtu ni ana maono yake. Mimi nimependa nipite hivi. Kwa hiyo huwezi niseme labda nimfuate labda Vunja Bei kila kitu. Hiyo haiji. Kila mtu ndo maana hata riziki yenyewe inakuwa iko tofauti tofauti. Hivyo.
Okay, kwa upande wa nyumbani, labda kipindi unaanza kazi, umeanza ukaenda ukamwambia yo bwana, mimi nataka niwe mtu fulani ambaye nitakuwa nafanya vitu moja mbili tatu, walikusapoti kwa asilimia ngapi?
Yaani nashukuru Mungu kwamba nyumbani ndo yani nguvu kubwa ndo inatoka kule. Kwa hiyo ina maana wale kwangu mimi na respect sana. Kwa sababu bila nyumbani wala nisingefika hata hivi.
Na mpenzi wako anakusapoti kwa asilimia ngapi?
Hayo ni mambo ya familia. Ndo maana nikasema familia wananisupport.
Sasa niko kwa mpenzi wako, yani unampa shout out gani kumwambia yo bwana, baby mama ananisapoti sana, yani kuna kipindi nikiwa nimekaa hivi labda umepata hasara, mchumba wako ni neno gani waga nakwambiaga la kwanza kabisa unaenda kumwambia bwana nimepata hasara au nimepata faida? Kwenye hasara anasemaje na kwenye faida anasemaje?
Ndo maana tokea mwanzo nimekuambia yani kuna maisha fulani mtu anapitia ndo anamfanya amfunze abaki kuwa pale pale. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana mtu kama mimi yani so muongeaji sana. Siwezi kuwa na yani hata kama mke wangu yuko ndani lakini ndo hivyo yani sio kwamba ni muongeaji sana. Inakuwa kuna vitu vingine mwanaume nitakuwa vibaki kwenye kifua chako. Sio unakuwa unaongea ongea tu inakuwa sio vizuri.
Okay, maneno yote ya kuambia wapenzi wa Big Fashion.
Mimi nawakubali sana wateja wangu na nashukuru Mungu waendelee tu kunisupport. Karibisha wateja wangu Big Fashion, tunapatikana Msikiti wa Kati. Na kwa Singida hapa tuna maduka mawili ambapo ni kuna Singida Wani iko Ukombozi, na kwa Dar es Salaam tunapatikana Mwananyamala A. Duka laitwa Big Daddy Store. Karibuni sana. Kwa mawasiliano zaidi Kwa namba hapo 07 44 43 30 65. Peji yetu ya Insta kwa hapa Singida inapatikana Singida One na Big Fashion, ambapo Singida One inapatikana hapo Ukombozi, shule ya Ukombozi kwa chini, na Big Fashion inapatikana msikiti wa kati. Na kwa bei za nguo, kila bei utauliza hapo Insta, na tunauza bei ya jumla na rejareja kwa Singida, na mikoani nako tunatuma.
Yes, Rizi wa Ridiz bane, tulikuwa na mtu mzima Big Fashion, au sio? So cha msingi wewe ni kuzingatia maelekezo ambayo amekupa. Unaweza kumpata Instagram, amekupa kodi zake ambazo anazitumia. Mimi naitwa Robby, the PV Public Voice, that is my name. Behind of the camera, I got my brother from another mother, jaydanshined. Bonyeza alama subscribe, heshima zetu tutakurudishia wewe. Chao sana, next time we out, bye bye.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.